Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na ripota wako biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, tano notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunakuwa tunapost kwa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zimekuwa gumzo na zinazungumzwa kinoma noma. Hii ni baada ya mpenzi wa mwanadada Zari the Boss Lady bana kufuta picha zote ambazo alishawahi kupiga na mwanadada Zari the Boss Lady na kufuta video clip zote ambazo walikuwa pamoja bwana. Hii ilipelekewa au kusababishwa na bwana mkubwa Diamondplatnumz, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ya kwamba bwana mkubwa Diamondplatnumz bana huenda amerudisha penzi kwa mwanadada Zari the Boss Lady na yeye kumbwaga mwanadada Zuchu bana. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba siku ya jana bwana, kwenye ukurasa rasmi wa bwana mkubwa Diamondplatnumz kupitia ukurasa rasmi wa Instagram kupitia Insta story, bwana mkubwa Diamondplatnumz bana aliachia video ikimuonesha yeye na bibi mama wake wa zamani Zari the Boss Lady, huku kukiwa na background ya nyimbo yake ambayo inajulikana kwa jina la Mapozi ambayo ina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, akiwa amemshirikisha ndugu yetu Jay Melody bana pamoja na bwana mkubwa Mr Blue bana. Diamondplatnumz bana alionekana na mwanadada Zari the Boss Lady huku akiwa amemshika mkono huku akiwa anatembea kimahaba bwana. Ni tukio ambalo for sure lina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini ilitambulika na kuelezwa kwamba sababu ambayo imepelekea au kusababisha lao kuwa pamoja ni bwana mkubwa Diamondplatnumz kuwa huko South Africa kwenda kutembelea nyumba yake ambayo alitutambulisha siku za hivi karibuni kwamba Diamondplatnumz bana ana nyumba huko South Africa ambapo alikwenda kuitembelea kama nilivyokuambia hapo, kwenda kukagua mjengo wake bana unaendeleaje huko South Africa. Na kama ilivyokuwa kawaida bwana mkubwa Diamondplatnumz bana kila anapoenda South Africa lazima afike kwa dada Zari the Boss Lady bana kwenda kuwaona watoto wake, lakini vile vile kwenda kumuona bibi mama wake wa zamani bana Zari the Boss Lady. Ni kitu ambacho for sure kilikuwa kinawashangaza sana watu wengi, kwa nini Diamondplatnumz alishazaa na mwanadada Zari the Boss Lady, na hata kama ni watoto basi huenda wangekutana sehemu fulani tu bana awaone watoto zake basi endelee na mishe zake, lakini amekuwa ni mtu ambaye anafika kabisa nyumbani kwa Zari the Boss Lady wakati anajua kwamba Zari the Boss Lady sasa hivi ana mahusiano mapya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilianza kuwashtua sana baadhi ya mashabiki na kusema kwamba huenda ikawa Diamondplatnumz bana anataka kurudisha penzi lake na mwanadada Zari the Boss Lady, japokuwa yeye mwenyewe Zari kupitia moja interview na clip ambayo ilisambaa sana alizungumza kusema kwamba yeye hawezi kurudiana na Diamondplatnumz bana, yeye na Diamond bana ni mtu na rafiki yake, lakini vile vile yeye na Diamondplatnumz wamezaa bana watoto, kwa hiyo ni ngumu sana yeye kumweka mbali Diamondplatnumz. Wanakwenda kuwa wanaangalia tu maendeleo ya watoto zao na wala hakuna mahusiano ambayo yanaendelea baina yao bana. Lakini kupitia video clip bana imethibitisha wazi ya kwamba Diamondplatnumz bana na Zari the Boss Lady bana ni mtu na mpenzi wake. Kwa hiyo huenda Diamondplatnumz bana hiki ambacho kilikuwa kinaenea kwa mitandao ya kijamii yeye na Zuchu huenda ikawa ni trending tu na rumors tu ambazo zilikuwa zinasambaa, kwa sababu imekuwa ni jambo ambalo hata kama mwanadada Zari the Boss Lady na support kazi za Diamondplatnumz, sio kwa vile, kwa sababu imeonekana kwamba ameshikana kabisa mkono huku akitembea kimaaba zaidi. Ni kitu ambacho for sure kama hakijakaa poa hivi. Lakini baada ya hapo tumeona kwamba kupitia ukurasa rasmi wa bwana mkubwa The Kim ambaye ni mpenzi wa mwanadada Zari the Boss Lady amefuta picha zote pamoja na video ambazo walikuwa wamepiga na mwanadada Zari the Boss Lady. Lakini vile vile mkubwa zaidi ni kwamba mpenzi huyo wa mwanadada Zari the Boss Lady naye pia kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram upande wa Insta story bana, naye pia ameshare video clip akiwa na mpenzi wake mpya bwana, huku akiwa anapigana mabusu. Ni jambo ambalo limeonyesha kwamba kama vile analipa kisasi kwa mwanadada Zari the Boss Lady kwa hiki ambacho amekifanya kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz. Kwa hiyo ifahamike kwamba wawili hawa Zari the Boss Lady na mpenzi wake huyu The Kim ambaye kibenteni wake bana wameachana bwana, kwa sababu na yeye pia ameshare video clip ambayo ikimuonesha akiwa na mpenzi mpya. Kwa hiyo hii video clip akiiona mwanadada Zari the Boss Lady, sidhani kama wataendeleza mahusiano. Ni bora hata ya Diamondplatnumz bana imeonekana tu kwamba ameshikana mikono na nini, lakini huenda ikawa labda ilimuumiza bwana mkubwa huyu na kuonekana kwamba kama vile anatumika tu kwa madada Zari the Boss Lady na wala si kimahusiano kama vile ambavyo yeye alikuwa anafikiria bwana. Kwa hiyo ni jambo ambalo lina trend sana bana. Kubwa zaidi ni kwamba limemuibua dada wa taifa bana Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, amerusha kijembe kwa madada Zuchu pamoja na bwana mkubwa The Kim ambaye ni kibenteni wa bwana mkubwa ameni wa mwanadada Zari the Boss Lady bana, kuonesha kwamba wawili hawa wamekuwa ni watu ambao wanatumika, akiwa na maana ya kwamba Zuchu akiwa anatumika kwa Diamondplatnumz Lakini huyu bwana mkubwa wa Kibenteni bana wa Zari the Boss Lady naye pia alikuwa anatumika tu kwa Zari na wala hakukuwa na mahusiano, na kusema kwamba Zari the Boss Lady bana ni ngumu sana kuachana na Diamondplatnumz, na alivyoshikwa mkono bana na Diamond wakati video clip hii ikiwa inaendelea, mwanadada Zari the Boss Lady alijiona kama yuko mbinguni bwana, kwa sababu anampenda sana bwana mkubwa Diamondplatnumz, na kuthibitisha kwamba ex wa Diamondplatnumz ambaye sasa hivi haoneshi ushirikiano na Diamond ni Hamisa Mobetto tu peke yake, na ndio aliwini sana kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz kwa sababu tokea ameachana na Diamondplatnumz hakukuwa na ukaribu tena mpaka hivi sasa. Lakini Tanasha Donna naye pia ni mwanamke ambaye aliachana na Diamondplatnumz, lakini kipublic imeonekana kwamba kama vile anamkataa Diamondplatnumz, lakini sijui private bana, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wanamsujudia sana Diamondplatnumz na kumuogopa mno. Sijui aka kajamaa kana nini bana. Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anamng'ang'ania, lakini vile vile Zari the Boss Lady amekuwa akimng'ang'ania na Tanasha Donna. Kwa hiyo Diamondplatnumz huenda ikawa labda ana nyota bana ya kung'ang'aniwa na wanawake, tena wanawake ambao wenye majina makubwa akiwemo Zari the Boss Lady, akiwemo madada Tanasha Donna pamoja na King'ang'a bwana Zuchu. Ni kitu ambacho for sure kina trend sana baada ya mwanadada Mange Kimambi naye pia kurusha kijembe kwa bwana mkubwa Kibenteni wa mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na Zuchu. Lakini kubwa zaidi mwanadada Zari the Boss Lady amemshauri tu Kibenteni wa mwanadada Zari the Boss Lady na kumwambia kwamba asingefuta zile picha, angeendelea tu kuishi naye Zari the Boss Lady kinafiki, kwa sababu ataenda wapi kutokana na pale kwa mwanadada Zari the Boss Lady alikuwa analelewa tu, kwa sababu hakuna chochote ambacho alikuwa anampatia mwanadada Zari the Boss Lady zaidi ya mapenzi. Kwa hiyo hata kama amefuta hizo picha itamsaidia chochote kile, kwa sababu Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye ana pesa nyingi sana, kwa hiyo anaweza kuwa na mwanaume yoyote yule ambaye amtakaye. Kwa hiyo yeye angekaa kimya tu na kufunika kombe mwanaharamu apite na mahusiano yaendelee, kuliko hiki ambacho amekifanya huenda kikamkosti na kupotea mazima bana. Hiyo ni kauli ambayo ameendelea kuizungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwachana mwanadada Zuchu pamoja na Kibenteni huyu wa mwanadada Zari the Boss Lady bana. Kwa hiyo kubwa zaidi ni hilo ambalo linaendelea sasa kwa mitandao ya kijamii ya kwamba Kibenteni wa mwanadada Zari the Boss Lady bana amefuta picha zote pamoja na video ambazo alikuwa karibu na mwanadada Zari the Boss Lady. Kwa maana hii ni kwamba ameshaachana na mwanadada Zari the Boss Lady. Kubwa zaidi ni kumblock pamoja na kumunfollow huko Instagram bana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi wa Wangu Bio Media, una nini cha kuzungumza juu ya bwana mkubwa Diamondplatnumz bana kwenda kufarakanisha penzi la mwanadada Zari the Boss Lady na kibenteni wake bana, na yeye kuendelea kutake nafasi kwa mwanadada Zari the Boss Lady? Na nini cha kuzungumza juu lao? Nadhani ya kwamba penzi lao limerudi au wanaendelea kutengeneza hizi rumors, kwa sababu mwanadada Zari the Boss Lady alisha kuzungumza kusema kwamba yeye na Diamondplatnumz bana ni mtu na mzazi mwenzie na ni mtu na rafiki yake, hawataweza kurudiana naye, amini hataweza kurudiana naye bana. Una nini cha kuzungumza juu ya kauli hii? Unahisi kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii Diamondplatnumz bana amerudiana na mwanadada Zari the Boss Lady au ni rumors tu ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii? Na una nini cha kumwambia mwanadada Zuchu alivyo ni kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz au aendelee kuwa naye bana? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope enjoy mwanzo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update ndio mwanzo wa nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, kwa notification, kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zinakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.